Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililoko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua bila shaka kabisa umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Unakuwa miongoni mwa wanafamilia ambao tayari wanapata taarifa zetu na wanaenjoy taarifa zenye ukweli na uhakika. Pia wakiweka maoni yao hapo chini kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu mnyama anaenda kukutana na Young African, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, derby ya karikaoo kwa mara nyingine tena, ambapo awali mchezo huo uliweza kumalizika kwa bao 1-1, huku Master Kisinda akiweza kufanikisha kupatikana kwa goli hilo, huku likaenda kukamilishwa na Michael Sarpong kwa penati. Sasa sijui safari hii itakuwaje. Hila nimekusogezea kikosi cha kwanza kinachoanza dhidi ya Simba Sport Club leo hii, mchezo wa watani, mchezo wa derby ya karikaoo, mchezo wa kuweza kupata aweni ya kuweza kutambua ni nani ambaye ataenda kushika usukani wa kuweza kulichukua kombe la ligi kuu Tanzania bara, huku mnyama Simba akiwa anaongoza, huku Young African pia akiwa anahitaji kuweza kulichukua kwa sababu kuweza kutoa ule uteja ambao unaoendelea sasa hivi, kwamba mtani lazima wapokezane kijiti. Sasa kwa kuanza kwa haraka haraka nimekusogezea orodha ya wachezaji ambao watakaoanza kikosi cha kwanza Young African. Golini anasimama golikipa namba 1, hapa nazungumzia Faruk Shikalo. Shikalo, mwalimu Nabii ameweza kuona kabisa ni nafasi nzuri kwa Shikalo kuweza kutokea kwenye mchezo huu, japokuwa kulikuwepo na mapungufu, lakini mwalimu anadai kwamba ameenda kuyazungumza na Shikalo na kuweza kuhakikisha kabisa wameyatatua, kuona namna gani ambavyo yale magoli ambayo yalikuwa yanafungwa kizembe yanaenda kutulizwa. Kwa hiyo Shikalo mwalimu ameweza kumuelewa, ndio maana ameweza kumpa nafasi kwenye mchezo huu muhimu kabisa, dabi kubwa barani Afrika leo, Shikalo kuweza kuanza akiwa goalkeeper namba 1. Huku namba 2, huyu ni beki, hapa nazungumzia Shomari Kibwana. Shomari Kibwana leo kazi yake ni moja tu, kuhakikisha forward za Simba Sport Club zinaenda kutulia na pia kuhakikisha anaweza kupandisha mashambulizi. Ndio ubora wa Shomari Kibwana, ni mtu ambaye anaweza kupanda na ni mtu ambaye anaweza kurudi kwa haraka kuweza kukamilisha majukumu yake. Kwa hiyo Nabii ameweza kumuona leo ni nafasi nzuri kuweza kumwanzisha kwenye kikosi hichi. Huku beki namba 3 Yasini Mustafa, mwalimu ameona leo asiweze kumwacha kijana wake muhimu kabisa kuweza kuhakikisha ile mipira ya kuweza kuchopiwa inaweza kumfikia kule golini ambaye atakuwa anacheza namba 9, basi ni muhimu kabisa kuweza kukutana na mipira hiyo. Yasini Mustafa ni mtu ambaye anaweza kupandisha mashambulizi na pia kuweza kujaza zile klosi kama za Marcelo kule Real Madrid. Unakumbuka kipindi kile cha Cristiano Ronaldo alikuwa anamalizia tu kwa urahisi. Kwa hiyo leo itakuwa ni shughuli kama hiyo. Huku mtu namba 4 hapa nazungumzia beki huyu kisiki sasa hivi Tanzania, na ubora wake unafahamika kwa timu zote za ligi kuu Tanzania bara ambazo wamekutana nazo. Hapa nazungumzia Abdara Shaibu Ninja. Uliweza kuona ubora wake kwenye mchezo zaidi kabisa, ukawapa matumaini kwamba Tanzania tumepata beki mwingine kisiki kama Cannavaro. Hapa nazungumzia Ninja kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Japokuwa Yanga alifungwa, lakini uliweza kuona shughuli ambayo walikutana nayo kina Prince Dube na wenzie walivyokuwa wanapata tabu sana kuweza kupita kwenye ngome ya Yanga. Kwa hiyo ndio hichi ambacho kitakachoenda kuikuta safu ya ushambuliaji ya Simba. Haijalishi majina makubwa kama kina Miquissone, lakini Kwa Ninja amewapa matumaini wanayanga kwamba watatulia tu. Mtu namba 5 hapa nazungumzia beki Kisiki Tanzania mwenye ubora wake. Hapa nazungumzia Lamine Moro. Baada ya kuwepo kwa tetesi kwamba hata kuwepo, lakini mwalimu ameweza kuhakikisha zile tetesi na kuweza kuzizima kwamba Lamine yuko fiti na yuko salama kabisa kuweza kuwakabili Simba. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa ni mchezo mgumu, huku Lamine kule atakuwepo Joash Onyango, na unafahamu kabisa hizi ni namba 5 muhimu kwa kila timu, lakini kwa Yanga wao wamesema kwamba huyu ni muhimu kabisa kuweza kutokea kwenye mchezo huu, na ndio mwana mwalimu Nabii ameweza kuona kabisa nafasi nzuri kwa Lamine Moro kuweza kutokea kwenye kikosi hichi. Mtu namba 6 hapa nazungumzia Ticha Mukoko Tunombe. Mukoko kazi yake ni moja tu, kuhakikisha anaweza kukabiliana na yote hapa, na akiwemo ni kukata umeme ambao watakuwa wameuweza kuuwasha klabu ya Simba. Kazi yake ni moja tu, pia kuhakikisha anaweza kuwafundisha darasa zuri la kuweza kuhakikisha Young African inaibuka na ushindi mnono kabisa kwenye mchezo huu. Watu wengi wanaimani kwamba Young African ataenda kuwa teja, lakini Mukoko ameweza kuhakikishia washabiki wa Yanga kwamba wajitokeze kwa wingi, mchezo utakuwa ni mzuri na wataweza kuhakikisha wanapata ushindi. Huku namba 7 pia aliweza kudaiwa kwamba ameumia na nini, lakini zilikuwa tu ni mbinu za wapinzani kuweza kuichafua taswira ya mchezo huo, lakini unaambiwa kwamba Tuisila Kisinda lazima aweze kutokea kwenye mchezo huu, na ndio mwana kocha ameona kabisa leo hii Kisinda hawezi kuacha kukosa mchezo huu muhimu. Unafahamu ubora wa Kisinda, mbio zake na namna ambavyo ana dribble mpira kwa umakini. Kukimbia sio issue, lakini unaweza kukimbia na mpira. Hiyo shughuli anayo mtu mmoja tu. Hapa nazungumzia Kisinda kuhakikisha Joash Onyango anaenda kumzalilisha kwa mara nyingine tena. Kama akiamua kucheza faulo basi atakuwa ameweza kuigharimu timu yake. Kisinda amedai kwamba yeye yuko fiti na ategemee kuweza kufanya makubwa kwenye kikosi chake. Mtu mwingine namba 8 Fei Salum Fei Toto Marashi ya Karafuu ataenda kuyanukisha kabisa pale namba 8 kuhakikisha mipira yote anakuwa anaweza kuigawa vyema kwa washambuliaji ambao watakuwa kazi yao ni moja tu, kuweza kuplace kuhakikisha golikipa huko sio atakuwa ni Aishi Manula au ni nani, basi atakuwa anaenda kupata shughuli yake. Huku namba 9 yupo Nchimbi. Nchimbi mwalimu ameona kitu cha kitofauti toka alivyofika kwenye ardhi ya Tanzania na kumuona kijana kwamba Nchimbi basi huyu ni shughuli ambayo itakuwa ni nyingine, kuweza kupata nafasi kwa makocha wengine, lakini kwake ameona kwamba ana kitu cha kitofauti kuweza kuwapatia wana Young African kwenye mchezo huu wa leo, na ndio maana akampa timu aweze kuiongoza akiwa kama namba 9 mfungaji wa kwanza. Huku namba 10 yupo Saido Ntibazonkiza. Kazi yake ni moja tu, kuhakikisha leo klabu ya Simba itakuwa na shughuli ya kuweza kumkaba vilivyo. Lakini wakiweza kuleta zile janja janja, ni mchezaji ambaye ana mauzi na ni mchezaji ambaye ataenda kuizalilisha klabu hiyo endapo akimkaba vibaya. Kwa hiyo mwalimu ameona nafasi nzuri kwa Ntibazonkiza kuanza. Namba 11 Yacouba Songne. Yakuba kazi yake itakuwa ni moja tu, kuhakikisha anaweza kuipachika bao kwenye nyavu za Simba. Kwa hiyo mwalimu ameona nafasi nzuri kwa Yakuba kutokea kwenye mchezo huu. Hichi hapa ndio kikosi kinachoanza dhidi ya Simba Sport Club, kikosi cha kwanza cha Yanga.